Karibu mpenzi mtazamaji wa Vipaji Online TV. Mimi ni mtangazaji wako Ua la Afrika nikiwa katika mji wa Doha ndani ya kanisa la Kikatoliki la Our Lady of the Rosary. Katika msimu huu wa COVID-19 ambapo watu wengi tunapata shida sana, manake hata katika kuenda nyumba za kuabudu inakuwa you need to make an appointment ahead of time. Kanisa yetu hapa mjini Doha inakuanga na uwezo wa kubeba watu zaidi ya 150,000, lakini kwa sababu ya ugonjwa huu wa corona, basi inalazimika kanisa iwe na watu kidogo sana. Ndio maana hata mkienda ndani mtaona kwamba benches ama seats nyingi sana hazina watu, zimewekwa X. Hiyo ni kwa sababu ya kujikinga na ugonjwa ama virusi hivi vya COVID-19. Hata ndio maana tuko na barakoa, ndio maana pia tuna sanitize mikono yetu kabla ibada ianze. Na padri ametueleza na amezidi kutuhimiza na kutukumbusha kwamba tujilinde sisi wenyewe na tulinde wale ambao tunawapenda, na akatukumbusha kwamba Jumatano ijayo basi ni Jumatano ya Majivu, na nitakuletea kipindi hicho na nitakuletea ibada hiyo ya Jumatano ya Majivu. Mimi nitabaki kuwa wako Ua la Afrika.
Where we support and uplift one another with love, gentleness, and respect, which the Lord has shown to us. Let us pray.
Let us pray silently for a while for each one of our personal and family intentions. Merciful Father, deepen our spirit of compassion and understanding for those who suffer. May we model our lives after Jesus, who sought freedom, healing, and peace for every person. We make our prayer through the same Christ our Lord.
Here I am, Lord. Is it I, Lord?
We pray, O Lord, that we may always long for that food by which we truly live. Through Christ our Lord. The Lord be with you.
And with your spirit.
May Almighty God bless you, the Father, and the Son, and the Holy Spirit. The Mass is ended.